Moja kwa moja unahesabu hiyo peponi moja kwa moja. Ndio maana nakwambia Bwana Max, huu mwezi ofa.
Ofa.
Ofa. Ofa sio kwenye simu tu, ofa mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Ofa, unajua Mungu hataki twende motoni. Na ukienda motoni wewe bonge la fala.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Shafi, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia channel yetu. Asalamu alaykum.
Salamu bwana Max TV.
Uko poa kabisa?
Bonge la chaneli. Niko poa, karibu sana bwana.
Okay, sawa. Mambo yanaendaje?
Karibu sana sana. Mambo mazuri, tunashukuru Mungu, Ramadhani tunaendelea kuimaliza maliza hii. Alhamdulillah.
Nasema tupo fungu la 10 la mwisho.
Tuko fungu la 10 la mwisho, ndio fungu bora ambalo tunatakiwa sasa tupambane nalo. Ndio fungu la kuachwa huru na moto. Yaani kama sometime vijana labda amefanya maasi, anaona mpaka vile kaandikishiwa kwenda motoni, lakini Mungu katika 10 la mwisho hili sasa ana sehemu inaitwa Lailatul Qadri. Ukiipata hiyo kwa kufanya ibada tu hiyo, basi thawabu zake ni bora kuliko ibada ya miezi 1000. Kwa hiyo ukifanikiwa kuipata we peponi, hauna wasiwasi, ndio unaachwa huru na moto eh?
Moja kwa moja. Moja kwa moja.
Moja kwa moja unahesabu hiyo peponi moja kwa moja. Ndio maana nakwambia Bwana Max, huu mwezi ofa.
Ofa.
Ofa. Ofa sio kwenye simu tu, ofa mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Ofa, unajua Mungu hataki twende motoni. Na ukienda motoni we bonge la fala.
Umejitakia mwenyewe.
Max, ukienda motoni we fala.
Umejitakia mwenyewe.
Umejitakia mwenyewe. Kwa nini? Unajua Uislamu ulivyokuwa mtamu. Ukifanya dhambi moja, ukifanya baya moja, dhambi moja. Ukifanya jema moja, thawabu 10. Unaendaje?
Kwa mara 10 yake.
Kwa hiyo 10 toa moja unabakiwa na ngapi? 9. Unaendaje motoni? Alafu mwezi wa Ramadhani wenyewe sasa jinsi ulivyokuja sasa. Kwa mwaka tunaupata mara hii mara moja tu. Sasa huu ndio una 10 la rahma, unarehemewa, una 10 la kufutiwa madhambi, una 10 la kuachwa huru na moto. Ndio maana Mtume akasema man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Anaifunga Ramadhani akiamini akategemea, mizambi yake yote inafutwa.
Inafutwa.
Unaendaje motoni? Wewe utakuwa ufala sasa.
Kumbe hii ina maana kubwa sana.
Hii sio ya mchezo mchezo. Hii imewekwa maalumu kwa sababu ya Mungu anatupa ofa. Mungu hataki twende motoni, anatupa ofa ya kutufutia madhambi. Una shida na kurehemewa, ndio kumi la kwanza. Una shida na msamaha wa Mungu. Unajua kuna watu wamefanya dhambi mpaka wanafikiria hii dhambi mimi nitachoboa hii. Kuna mtu kafanya dhambi nafika mara mpaka akienda kuswali msikitini anaogopa kukaa kiwambazani, anaona kama kiwambaza kitampa kitampiga kwa dhambi aliyoifanya. Lakini Mungu ana bifu za kuendelea. Ndio maana akakuokoa mwezi, ana bifu Mungu.
Anasamehe.
Kama sisi kwamba uniambii kitu hiyo, Mungu anaga hizo. Mungu unamuasi, Ramadhani kakupa niombe msamaha kweli kweli wa kuniomba, anakusamehe kabisa.
Samehe.
Yani ndio kumili tumeelekewa hili la mwisho sasa tunatafuta pepo, hatutakiwi kulala.
Hivi uliwahi jiuliza kwamba tungekuwa sisi ndio binadamu tunafanyiwa hivyo, tunaongoza viumbe hawa ambao ndio sisi sasa. Na madhambi yote yote haya, lakini mwisho wa siku tunapewa muda wa kusamehewa. Binadamu angeweza?
Asoboto. Asoboto. Aso uwezi hata kwa bahati mbaya. Kwanza ndo ungefanya fujo, ungemdidimiza mtu, ungemnyima riziki kweli kweli kwa madhambi anayoyafanya. Kuna watu wanafanya madhambi alafu Mungu anawapa riziki vile vile, hana habari nayo. Mungu hatari sana.
Na riziki wanapata
Na riziki wanapata na maasi wanaendelea kufanya. Unajua sometimes mimi namwambiaga Mungu, Mungu, kwa nini sisi wanadamu hawa wanafanya maasi, wanafanyaje? Ungeonyesha siku moja uungu wako. Afu naona kama najadiliana na Mungu, nifanyeje Sheikh Shafi? Namwambia adhana inapigwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanacheza karata, wanacheza draft, wanacheza mpira. Jalia mtu anakula bakola hapo hapo, asalimiki na bakola mpaka akimbilie msikitini.
hapo hapo.
Tusinge swali?
Tungeswali.
Kesho yake saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana zile bakola? Wote tungenyoka, lakini Mungu ana hivyo, hana shida na wewe sasa. Kakuachia njia mbili, fata acha, lakini kakuwekea malaika wanaandika mema na mabaya yako, alafu kuna siku watakukamata pale kaburi. Ndio maana tunakufa. Kufa ni kitendo cha kwenda kwa Mungu kurudisha majawabu ya kazi uliyoifanya katika dunia. Kwa hiyo pale ndo unakutana naye Mungu sasa. Haya, duniani ulijifanya mjanja, nimekukamata sasa. Ndio Mungu sasa ukishakufa ndo maisha yapo huko.
Maisha yako yote.
Mtu akifa arudi tena duniani.
Ukiondoka ndo umeondoka Max, hamna tena kuja duniani. Cha msingi we miaka yako 70, 60 duniani umetafuta nini cha kwenda nacho kwa Mungu? Mtume anasema 60 70 Max, ukizidishiwa zawadi.
60 70.
Ndo mwisho, hakuna mengine. 60 70 ukizidishiwa zawadi, na zawadi yake Mungu ina masharti. Tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Kwa hiyo ukifikisha miaka 80 unamwona mtu anatembelea tena mkongojo, unamwona mtu tena hawezi kutembea, anabebwa. Lakini 60 70, kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka katika dunia. Lakini nini umebeba cha ndo huu mwezi sasa huu wa kuomba msamaha. Usifikirie nyuma umefanya nini, wejitoe katika huu mwezi, nenda mbele, wallahi Mungu atakusamehe. Kabisa.
Na unajua kuna watu ile fungu la kumi la mwisho watu huwa hawalielewi vizuri. Kwa faida tu kichache tu kwa Muislamu ambaye anakutizama, lakini pia tofauti na dini hiyo ambaye anamtizama, faida yake mojawapo kubwa la kumi la mwisho kama ambavyo umesema.
Ya kumi la mwisho. Yaani siku zote mwisho unakuwa bora kuliko mwanzo.
Okay.
Na ndio maana hata matendo yanatazama mwisho wako umeishia wapi. Na Mtume akasema ukitaka kufanya jambo lako tazama mwisho wake. Ukiliona baya acha, ukiliona zuri fanya. Kwa hiyo niwaambie katika kumi lenye thamani kubwa ndio kumi hili la mwisho. Kwa nini? Hili ndio kumi la kuepushwa na moto. Umeelewa? Sasa hili kumi limefichwa Max hili. Yaani halijulikani tarehe lini. Sawa, kwa sababu tungekuwa tunajua tarehe lini, manake tungeivizia hiyo tarehe. Lakini Mtume akasema kumi lote la mwisho Lailatul Qadri ipo ndani yake. Hiyo Lailatul Qadri ndio usiku wenye heshima ambao ibada ya usiku mmoja inashinda ibada ya miezi 1000 thawabu zake. Kwa hiyo Mtume akalificha ili kumi hili. Kwa hiyo lengo nini? Tufanye ibada kuanzia kumi hili mpaka tunamaliza mwisho wake, tujipinde katika ibada. Kwa sababu ukijipinda lazima utakutana nalo.
Lazima tutakutana tu.
Lakini ukisema mimi nalitegea siku fulani kama limepita jana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tujipinde. Mtume kumi hili lote alikuwa anashinda msikitini kwa sababu ya ibada ili kundi na kumi. Na wenzetu wanaojiweza, likifika kumi la mwisho mtu anahama nyumbani anakwenda msikitini kwa sababu ya kutafuta ile siku bora kuliko miezi 1000. Akiipata ile ni sawasawa na ibada ya miaka 84.
Moja tu.
Moja tu miaka 84. Unaendaje motoni bwana huo ufala?
Kweli unaendaje motoni
Unaendaje motoni umechewa gifti namna hizo?
kwamba moja tu
Moja tu miaka 84 unaishinda. Aya, sasa hivi tuseme tuna miaka 30, sawa? Tumeipata Lailatul Qadri, tumeipata siku moja. Ibada yake miaka mingapi? 84. 84 jumlisha 30 ngapi?
100 104 hawezi.
Utafika? Utafika? Haufiki. Kwa hiyo sasa ndio maana ukaambiwa ili unaachwa huru na moto, kwa sababu hiyo miaka yote unahesabiwa wewe ndio umefanya ibada miaka 84. Sasa unaendaje motoni? Unakufa, yani ibada zako zipo tu zinaendelea.
Ibada zako zipo.
Kabisa kabisa, sio kumi la kuchezea hili. Hili ndio kumi kama ulicheza ya makumi mawili ya mwanzo, rahma na msamaha, ili baba usicheze nalo. Hili ndio la kwenda peponi hili. Kabisa Max, hili ndio la kwenda peponi, halina mjadala. Tunatakiwa tukeshe usiku kumuomba Mungu. Na kumuomba Mungu sio kuswali tu. Usidanganywe. Hata kumtaja Mungu la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, kuleta sana istighfari nacho ni ibada. Sio kwamba usimame uswali, hata hizo nazo ni radi za ibada kufanya kumuomba Mungu. Sisi Max dini yetu safi. Sisi Max ukipita njiani ukikuta uchafu umeutoa, mwiba tu njiani unapata thawabu. Mwiba tu njiani unapata thawabu.
Ukitoa tu chochote
Thawabu ukitoka tu hapo mwiba unawauzi watu au uchafu, wewe ukautoa thawabu.
kwamba umejitolea,
Umejitolea Max. Ukija kwangu mimi ukitabasamu, ukinichekea vizuri, yani tabasamu, usinikoseshe, usinionyeshe kukasirika, thawabu unaandikiwa. Uislamu ize sana.
sababu sijakukasirisha,
Kuja nikasirikia, na Mtume anasema tusikasirikiane. Umeona, yani Uislamu ize alafu wepesi sana kwenda peponi. Ila sisi wenyewe sasa ndo vichwa ngumu. Si vichwa ngumu.
tuelewe
Sisi si vichwa ngumu, hatusikii hata kidogo.
au hatusomi.
Nikuulize kitu. Leo msikitini sinaona inajaa. Watu wote wanaswali, sio? Sasa umuulize, wewe umefunga Ramadhani tumbo halina kitu, una njaa, unaweza kuswali. Lakini ikifika Ramadhani imeisha, umeshiba, uwezi? Au unaonaje Max?
Wanasemaga mwana malezi.
Shibe mwana malevya. Yaani una njaa, njaa inakuuma, lakini msikitini tunakuona mara tano.
Lakini wakati ambao tunaruhusiwa tule sasa, bwana pigeni chakula mchana umeshiba, unashindwa kwenda kuswali kwa ajili ya Mungu, na maji mengi unashindwa kuja kuswali. Ndio shida iliyokuwepo, wanadamu wamekizidi kila kitu kwa ubishi. Mwanadamu hatari sana katika maisha, na ndio maana tumeitwa al-insan. Insan ni Kiarabu, Kiswahili mwanadamu, maana yake al-insan mwingi wa kusahau. Ndio maana tunatakiwa kama hivi mnavyofanya kina Max, tunakumbushana, tunafanyaje hivi sasa, ndo tunawakumbusha watu msijisahau na maisha ya duniani. Alikuwepo Nyerere kapigania uhuru hapa kaondoka, au sio bwana? Kaja Mwinyi hapa kaondoka, Mkapa kaondoka, Magufuli kaondoka.
Mzee wa ruksa.
Uwe mjumbe wa nyumba kumi utaachwa.
Una nini?
Una nini we kikubwa uache?
Umefanya kipi cha taifa?
Kipi taifa umelifanyia we mpaka uache? Wao wenye uwezo wao, wenye ulinzi wao, umpi mkono mpaka upimwe. Barabarani akiwa anapita bwana mkubwa, wajinga wote mnakaa pembeni. Anapita bwana mkubwa peke yake barabarani. Ikitokea mahala umegonga lile gari, wewe ndio unahesabia umegonga. Yaani limekugonga, wewe unahesabiwa ndio umegonga kwa sababu umepita katika msafara wa bwana mkubwa. Lakini malakul mauti anakuja anachukua roho mumu, anakuacheni mnalia tu, watu mnampeleka kaburini, maisha duniani yameishia hapo. Unaenda kulipa ulichokifanya katika dunia. Nini sasa umebeba cha kwenda nacho kaburini? Hilo ndo swali unatakiwa ukilala, ukiamka ujiulize. Ikiwa leo Max mimi nitakufa hapa, nitakwenda kaburini, watu watanizika mkononi, nimebeba nini cha kwenda kumwambia Mungu? Maxi, unakuja duniani una kitu, umetoka kwa babako na mamako, una chochote, lakini umekuja duniani umetafuta vitu wewe, magari, majumba, nini, kila kitu, lakini siku ya kuondoka kwenda kaburini uondoki na kitu. Alafu cha ajabu, siku ya kiyama ukiulizwa pale mahakamani, Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu. Nyumba yako ilifanya nini kwenye dini? TV yako ilitumikaje kwenye dini? Ibada zako ulizifanyaje? Mali zako ulizifanya? Ndio Mungu alivyo. Kwa hiyo watu wanajihadaa kujiona tunapumua hizi punzi. Punzi kama luku. Umeelewa? Punzi kama luku, unatia umeme wa 10,000, alafu unafanyaje? Unawaka, alafu unamalizika 9 8, na punzi ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Umeelewa?
Okay, sawa.
Umeme si unatia 10,000, alafu si unatumika unaisha? Na punzi ndo zilivyo, kila ukipumua punzi zinafanyaje? Zinamalizika, mwisho zitakata jiji na kwenda zako kaburini. Sasa watu wavokuwa wana huruma, tani za mchanga wanakupiga jofu na kutakuja kugawana vya kwako.
I say, mambo mazito.
Hatari Maxi. Dunia hii achana nayo. Dunia hii watu wasidhulumiane, watu wasifanyiane mabaya. Sio kwa sababu wewe una madaraka unamuonea mwenzio, kamata weka ndani, piga ua, haisaidii. Walikuwepo wakubwa kama hao wanafanya hizo kazi na waliondoka, wameenda kwa Mungu kujibu kile ambacho walichofanya katika dunia. Sasa wewe unakwenda kaburini ushaua sana, unakwenda kaburini ushadhulumu sana, unakwenda kaburini ushafanya maasi sana, unakwenda kaburini ushawaonea wanyonge sana. Unapokelewaje na Mwenyezi Mungu aliyakuwa una matendo machafu?
Mtihani huu.
Maxi, mali hazina thamani kwenye maisha. Au unaonaje?
Kweli.
Mimi nikupe mfano mmoja mdogo tu uone kwamba mali hazina thamani katika maisha. Si labda umekuja, mtu anakuja msikitini kapaki V8. New model. Kaendaenda swala ya saa 7, saa 10 anakuja na Crown new model. Saa 12 anakuja na Alphard, saa 2 anakuja na Noah. Alafu huyo anachukua watoto wake Mnazi Mmoja, Posta, Masaki kutumia, usiku anaenda kulala. Jiulize, kule kubadilisha badilisha magari anaongezeka nini?
Hakuna. Zaidi ya sifa tu.
Si sifa tu ambazo zinamuongezea nini? Zimuongezee chochote. Leo chukua V8 lako nenda Mtwara, mimi napanda Morning Nice naenda Mtwara, kufika ni kule kule. Wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, kila biliani na nyama ya ngamia na kapina, mimi nikapiga ugali mlenda na tembele kushiba. Wewe utashiba na mimi utanishinda mboli tu. Itatokea biliani, mimi itatokea tembele.
Na kishaingia kimeingia.
Lakini basi na inawezekana mimi nikawa na afya bora kuliko wewe unayekula biliani.
Ule kula milioni.
Waache maisha duniani, sio maisha ya kunyanyasana haya. Haya maisha kila mtu ana muda wake, ndio maana kila siku nakuta leo juzi afande Chiko huyo tumemzika, anatoka nyumbani na kwenda kwenye safari zake, anapata ajali, muda wake umefika. Unaweza ukalalamika mtu ana makosa mwenye gari, no, mtu afi mpaka muda wake ufanyeje? Ufike. Ukishafika unaondoka. Sio, umeelewa? Ingawa vijana wana maneno yao sasa hivi, hata wauni unajua Maxi hawaamini kama kuna vifo vya kawaida.
Hawaamini.
Hawaamini. Muuni akienda mahala, muuni mwenzie labda kapola barabarani afu anakimbilia sokoni.
Kwenye mkono wa mtu huyu.
Watu huyo huyo piga kamata, wakampiga akafa. Wenzio akikamaskani wanatia na ujinga. Yule mwana kufa kataka mwenyewe. Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwani raia wasikuungie?
Na kwa nini siku hiyo afe?
Basi.
Ameanza leo.
Kwa nini siku hiyo afe? Maanake muda wake umefanyaje? Hata we Max tukikwambia mzee Saidi kafa, utauliza alikuwa anaumwa nini sukari bwana. Miezi 6 imemhangaisha mpaka kafa, mtu anajitoa. Ndio maana mimi katika maisha haya soda, juisi aka. Alafu kila asubuhi nafanya situmii, wanasema mtu situmii mimi.
Tumii
Yule kafa kwa sababu hivyo wanavyotumia, mimi situmii. Au bwana Dula kafa nini, boda boda kaingia vibaya, kapigwa. Kumbe kwenye maisha yako shako na mimi napanda boda boda.
pandi boda boda.
Lakini upande usipande Max, kuna siku utakufa tu. Utaondoka kwenye maisha. Hii dunia tutaiacha. Watu waishi hapo, tutumie kumi la mwisho kwa ajili ya kujipinda kutafuta pepo. Hatujui kama Ramadhani ya mwakani tutaikuta au tutakuwa makaburini, hakuna anayejua hilo.
Sawa. Sasa katika